Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtewero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amemuomba mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura aruhusu kufanyika kwa uchaguzi huru wa kina ili kubaini watu wanaohusika na ukatili na wa kumteka na kumpiga na kumuumiza kijana Edgar Mwakabela ambaye anafahamika kwa jina la Sativa kupitia mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter. Zitto ametoa kauli hiyo kupitia chapisho lake la siku ya Alhamisi Juni 27, 2024 katika mtandao wa X ambapo amemtaka IGP wa Tanzania ajiuzuru akishindwa kufanya hivyo na kuwawajibisha polisi wa kituo cha polisi cha Oysterbay Dar es Salaam ambako inaelezwa Sativa aliwekwa rumande katika karakanda maalum iliyodaiwa kumilikiwa na kituo hicho. Mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, unawezaje kukubali kituo cha polisi kutumika na genge la watekaji? Unajisikiaje raia ambaye anapaswa kujiona salama kituoni akiteswa kutoka kituoni? Unawezaje kukubali jeshi hili? Kamanda Wambura, ninakuomba jambo la kwanza ufanyie uchunguzi wa kina kabisa, na jambo la pili wajibisha makamanda wako Oysterbay mara moja au mara tatu, na jambo la tatu, kama huwezi kufanya hivyo, tafadhali jiuzuru mara moja. Hayo yalikuwa yameandikwa na Zitto Kabwe kupitia mtandao wake wa X, ambapo alikuwa ameshare moja kati ya video ambayo ilikuwa inamuonesha Edgar akiwa analalamika kuhusiana kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sativa ambaye ni mkazi wa Mbezi jijini Dar es Salaam alikuwa akitafutwa na ndugu jamaa na marafiki zake bila mafanikio baada ya kutoweka tangu Jumapili ya Juni 23 mwaka 2024 kabla ya kupatikana Alhamisi ya Juni 27, 2024 katika hifadhi ya Katavi mkoani Katavi, karibu kilomita 1000 kutoka Dar es Salaam, akiwa katika hospitali ya halmashauri ya Mpipwe alipokuwa akipatiwa matibabu kabla ya kupelekwa hospitali ya rufaa ya Katavi. Sativa amesema kuwa alipigwa risasi kichwani siku ya Alhamisi asubuhi, ilivyo bahati amegeuka kuwa manusura wa umauti. Nilitekwa Jumapili mida ya saa 1 usiku na kupelekwa kituo cha Oysterbay. Ninajua kituo cha Oysterbay hawana taarifa zangu, lakini walinipeleka kwenye karakana ya kituo cha Oysterbay ambapo nililala pale tangu saa 2 usiku mpaka saa 11 dakika 20 asubuhi, kisha wakaja kunichukua wakishika washikaji ambao nimekuwa nao kwa siku zote hizo mpaka jana Juni 26 mwaka 2024 mpaka leo hii asubuhi Juni 27, 2024 ambao walinipiga risasi ya kichwa na kisha wakanitelekeza. Hayo ndiyo ambayo alikuwa anahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani IGP na waziri wa mambo ya ndani wote waweze kujiuzuru. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.